Lakini mkitaka kujua umuhimu zaidi wa aina hii ya ifatun nafs, kuizuia nafsi yako kutokamana na haramu, tuangalieni hadithi ya Ka'b bin Ujra, sahaba huyu mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b bin Ujra anasimulia, anasema mara moja ilikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wamekaa pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra rajulun, akapita mtu. Yule mtu akiwa yuko katika hali ya nashat, ya hali ya uchangamfu wa kimwili, wa jalad, kwamba yuko active, yuko nashati, yuko vizuri, mwili mzuri, kavimba, yuko katika hali ile, anatembea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanamuona kwa macho yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona yule mtu. Masahaba wakanong'onezana, kisha wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau kana hadha fi sabilillah, ile nguvu ile unayoiona iliyopita mbele yetu pale, lau kama ingelitumika katika jihadi ya fi sabilillah, kwenda kupigania, lakini nguvu ile inatumika, jamaa anapita hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kufuta mafhumu ile ya masahaba iliyokuwa katika vichwa vyao, akamwambia, idha kana, ikiwa yule mtu kharaja, ametoka, yas'a ala waladihi sigharan, ule mwendo wake alipopita mbele pale mbele yetu, zile nguvu anazozitumia ni kwa ajili ya kwenda kuwatumikia, kupata riziki kwa ajili ya watoto wake waliokuwa wadogo, fa huwa fi sabilillah, yeye yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko kwenye jihadi hiyo. Wa idha kana, na ikiwa kutoka kwake yule mtu yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah, ametoka na nguvu zake zile, anaenda kutafuta riziki kwa ajili ya wazee wake wawili watu wazima, fa huwa fi sabilillah, yuko katika jihadi. Wa idha kana, na ikiwa huyu mtu ametoka, kharaja yas'a ala nafsihi, anaenda kwa ajili ya kuipigania nafsi yake. Kwa ajili ya kitu gani ya Rasulullah anaipigania nafsi yake? Ili apate kuizuia kutokamana na kuomba omba na kuendea mambo machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati umetoka asubuhi na kapu lako na baskeli yako, unakwenda sokoni au unakwenda kwenye duka lako au unakwenda kwenye gereji yako, anta fi sabilillah, wewe uko katika jihadi ya kupigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawapigania watoto wako, wawapigania wazee wako, anta fi sabilillah, uko katika sabili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama ikiwa mtu katoka kwa ajili ya riaa, kuwaonesha watu, aonekane ana kazi, aonekane yuko bize, aonekane hivi, fa huwa fi sabili shaitani, huyu mtu yuko katika njia ya shaitani.